Maisha ya kijijini yamenichosha sana, yamenichosha sana. Hivi nikienda mkoani hivi siwezi nikatoboa kweli? Mbona watu wanaenda mkoani wanatoboa? Afu na kipaji changu nilicho nacho mimi, kwa nini nalemalema nani huku kijijini? Hivi nikienda mjini mimi siwezi nikatoboa kweli? Unajua inafika wakati inabidi niwe na maamuzi sahihi, lazima niende mkoani. Oye, nakuja.
Mwenzangu Teresia. Mwenzako nimekuja kesho nataka niende mkoani. Nimechoka maisha hapa kijijini. Nimeandaa kiwalo changu, yaani huko mkoani huko, kwakae kwa kutulia. Hapa nataka sabuni ya kufulia. Umesikia? Na kabegi kangu ndio haka. Mkoani wananisubiri kwa hamu huko.
Basi ukienda huko usitusahau.
Yaani usijali. Yaani hapa cha muhimu nachotaka kujua. Yaani hapa kesho kabla sijaondoka asubuhi, tuanze kubelega hapa. Niondoka kabisa nimepanda ziba mia. Si ndio ndugu yangu? Sawa. Haya, nenda kaziweke hizi mbegu. Sasa sabuni.
Sabuni utakuja uchukue. Haya.
Bwana, mimi naona wakati wangu wa kutoboa umefika. Mimi anko, muda wa kukaa huku mimi naona kama umeshaisha anko.
Eh,
Nataka kwenda mkoani kesho. Umwili nautesa tu anko, nautesa tu na maisha magumu, kubelega, kuchunga, kuchimba visima, kufyata matofali. Anko, mimi na kipaji. Mimi naenda zangu mkoani. Unapajua mkoani anko?
Napajua.
Sasa mimi kesho naenda zangu mkoani asubuhi na ile basi la mapema sana. Nishapanga kila kitu changu hivi hivi natinga ndani ya mkoa.
Kwa anko ukienda huko usitusahau.
Nikusahau kwa lipi anko wakati tunaishi wote vizuri anko, eh? Anko, vitu vyako ukipata unanigaia na mimi nikipata vitu vyangu nakugaia. Mimi ndo basi mpaka sasa hivi tumekaa hapa. Wewe ndio unayekuaga peke yako anko. Usimwambie mtu yo kwamba mimi naenda zangu mkoani.
Sawa anko. Ukianza kurudi unatuletea hata ebo ebo.
Anko, niaminie. Hii mili sio ya kukaa huku anko. Hebu nitazame mcheki nilivyochoka. Mimi msanii. Hivi anko, unajua kwamba mimi msanii? Si unanionaga lakini watu unaonaga kila sehemu ukipita unambia anko wako yule Mazengo anachana sana. Anaimba, anaigiza, anachekesha. Anko unakaa huku maisha magumu. Anko, bila lazima nikutoe. Wewe utakuwa unachukua simu unanipigia. Anko uko wapi? Uliakine sijui nini. Yaani madude yote yanakaa sawa sawa. Alafu nikifika kule goma letu lile la ulichizema friend lile la kwanza. Ulichizema friend mamia style zone I'm coming to make you happy. Haino style swanu mailumba soko ya hatari. Wana wakumbuza na ule kunyonyola chipala nane nkwalonjela nina nkali na sanaa soko. Na ilafya kafala. Anko ulikaa.
Eh, na.
Mkoani nakuja.
Mtia kwanza hapo chai yangu sana.
Ni aje? Kama kawaida.
Ina mishemishe vipi?
Utulivu. Nini umekaa kaa kinyembe hivyo?
Ushindi. Ah, mwanangu si unajua harakati hapa kijijini ndio ile.
Hazisomi.
Da, mwanangu wewe acha tu.
Nipe maelekezo.
Ah, mwanangu si unajua nikishakulaga vitu vyangu mwanangu.
Unaona wateka wakina mzee Stella.
Ah, mwanangu, yaani nishavuruga, si unanijua mwanangu, kwa nini mimi nijielezee kwako mwanangu?
Wako najua atasikia tetesi zako kwa mtaani kwa bwana.
Ah.
Bisho sasa hivi.
Usiona oni tunatupia namna hii.
Najua nitasikia kwa Bisho nini sijui nini sasa hivi le.
Hii mitupio mingine ya watu hii mwanangu. Ah, ni mwanangu kosagi dogo mwanangu.
Ila sema nini mwanangu?
Eh?
Usiwaze.
Eh?
Sema mimi mwanangu mimi nimekuja kukuaga.
Ah, mwanangu ndo mkoani hiyo mwanangu.
Ah, babu huyo mkoani moja.
Ah, ila mwanangu nawe waga usomeki mwanangu.
Nataka niteleze, naingia mkoani.
Da? Ila nini mwanangu? Si nimekutana na Musa juzi kati tu hapa mwanangu. Ah, muni kesha tembea muda.
Babu kila kitu mkoani. Mimi kesho asubuhi mapema sana.
Ila mwanangu nini? Usitusahau wanao.
Au sio?
Kabisa.
Mwanangu mimi siwezi kukuacha.
Oya, umesikia? Oya, mimi mwakani nateleza mimi mwenyewe.
Mimi nimeshakwambia, mimi lazima nije nikuchukue.
Da! Mimi na oya, vitu vyetu tunajua.
Mimi na hivyo amini? Sisi ndo mashalo wa Bushi. Sisi ndo mashalo wa Bushi na bako sinayo.
Aya.
Mimi nikifika mkoani, mwanangu hakika.
Wataelewa. Eh. Ah, mimi mwanangu hapo napokukubaliki hapo mwanangu.
Oya. Nakuja mkoani, jipangeni. Shalo toka Bushi.